Normally ina huaga kuna hizi speculations ambazo huaga zinaendelea ikitokea, especially event ambayo inahusisha familia yako.
Mm.
For example, kwenye first birthday ya Amara, kwa kuna drama nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea pale, in between Kajala, Harmonize na Paula kuonekana kama hapendi lile swala, lakini kwa upande wako you were okay with it, you were vibing, au sio?
Yeah.
Okay, kuna history nyuma, lakini right now hali iko vipi? And kwa point yako wewe na Paula especially, ikijaga situation kama hizo inakuwa ngumu or it's all in the past?
Of course Paula alikuwa disappointed sana na vitu ambavyo vilikuwa vimetokea. Lakini mimi naongea naye namwambia hivi vitu vimeshatokea na vimeshaisha. Hata kama bado vitaendelea kubaki kwenye baadhi ya vichwa vya watu, haitakuwa chochote, haiwezi kubadilisha chochote. Kwa hiyo vitu kama vinatokea, acha vitu vingine viendelee.
Mm.
Tofauti na hivyo, Paula anapenda sana furaha ya bi mkubwa wake. So bi mkubwa wake atakapoamua kitu, yeye huwa anakubali. Vizuri. Kwa hiyo kimsingi nitakwambia kweli siku ya birthday, Konde alivyoibuka pale na nini, inawezekana alikuwa kama kidogo anarudi nyuma, lakini sasa hivi hapa yani ameshaachana hivyo vitu.
Mm.
Kashaona bana maisha bidi yaendelee tu. Of course. Hata mama akitaka kuendelea na maisha mengine acha aendelee.
Mm.
Yeah.
Ameishaipokea hiyo.
Kashaipokea, kashamalizana nayo.
Okay.
Mwanzoni ilikuwa ngumu eh?
Of course ilikuwa inaendelea kumtesa, ila tumeweka sawa na nini fresh sasa hivi.
Mm. Oh yeah.
Na
Nice. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
mimi naona tu vitu vinatokea sometimes kwa mistake zipo kwa sababu sisi ni binadamu.
Mm. Yeah.
Hata wewe mwenyewe ushakosea vitu vingi,
Mm.
Mhm.
Tambwe, unajua kuna vitu vingine unajutia na nini na nini, lakini kwenye
Mm.
Maisha inabidi yaendelee.
kukosea ndo hapo unapojifunza vitu.
No, yeah.
Yes.